Kwa hiyo Kiambu prison, mimi nilikuwa napikia watu chapati.
Prison wanakula chapati?
Wanakuranga. Wanakuranga chapati. Nikwambia, wacha nikuambie, Mungu anabariki hiyo Kiambu. Ay, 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 ay. Amewabariki sana, amebariki hiyo Kiambu sana.
Chapati.
Unapata wageni huwa wanaletwa hapo. In charge wenye wako hapo ni watu wazuri. Wanakubali wageni waingie, wenye roho safi wanaleta unga ya ngano. Wafungwa wanapikiwa nini?
Chapati.
Sasa mimi hiyo section ilikuwa ni yangu. Mimi ndio nachukua wafungwa, napewa escort, napewa security, tunapika unga bando 10. Kwa hivyo kama wewe uko na uwezo, pelekea Kiambu prison unga wapikiwe chapati, wabadilishe ugali kidogo.
Chapati. Ugali imekuwa mingi sana.
Na kama unawapelekea, tafadhali pelekea wao na mafuta na uwapee unga ya kutosha, ni bado 10 huwa zinatosha. So kama
Wafungwa na rimandizo wanakula.
Wote bado 10 huwa zinatosha. Mafuta ni 40 liters, Inakuwa sawa.
40 liters. Oh, nice.
Sasa wenye wako roho safi najua watawapelekea pia.
Nimesikia kuna watu wengi wamekushikilia, sister yako akiwa mmoja wao.
Sasa wacha niseme kitu ingine. Kwa hiyo section ya chapo, upishi wa chapati, kuna kikundi huwa wanaita sijui Chapati Forum. Ni watu wazuri sana. Najua huwa wananisaidia hata nikiwa huko, unapata wao tuko nao karibu. Wanafanya ni feel ni kama si yuko jela.
Chapati Forum.
Kuna madam fulani anaitwa Mama Stella.
Mama Stella.
Mama Stella, hai.
Mama Stella kutoka Machachari.
We. Machachari. Ah, huyo madam ni madam wa nguvu sana huyo. Na ninampenda sana. Huyo ni mmoja wa hiyo kikundi ya chapati. Tumewahi saidiana sana, akakuja akatupia. Yaani alikuwa na si, kila chapati zikipikwa ni wakati mwingi tulikuwa tunapatana na yeye. Yeye amesimamia hapo, anatupea kampani hiyo mzuri ya hiyo siku. Tuna feel ni kama tuko home.
Oh, wow.
Abarikiwe sana huyo Madam Stella. Yaani Mama Stella huyo.
Mama Stella.
Yeah.